ओ जितना प्यार चमा cha
Da, pole sana mwanangu. Yaani kwa jinsi ulivyonielekeza mwanangu, inaonekana umeaswa sana ndugu yangu. Pole sana kaka.
Asante sana ndugu yangu.
Kwa hiyo ndugu yangu, ni kipi ambacho wewe labda kilikupelekea kuondoka kwa shemeji yako?
Kusema ukweli, shemeji alikuwa anamdharau sana dada mbele yangu, huku akimtusi. Na mara mwisho hadi mimi kuamua kuondoka, aliongea maneno ya hovyo sana.
Kweli dharau na noma sana mwanangu. Kwa hiyo sasa wewe kama wewe, ni kichwani mwako unawaza kitu gani? Unawaza kurudi shamba au unaamua kuendelea kubisha kwenye jiji lile la mjini?
Kusema ukweli, ni bora niendelee kupambana hapa hapa mjini, maana hata nikisema nirudi kijijini hakuna chochote, kwani sisi kule kijijini huwa tunategemea kilimo, na huu wakati ni wakati wa ukame.
Oh. Kwa hiyo mwanangu, sasa wewe lengo lako unaamua kubisha hapa hapa mjini, si ndio?
Nipo tayari kufanya kibarua cha aina yoyote ile, ili mradi tu mkono uweze kwenda kinywani.
Okay, basi mwanangu usiwaze. Unajua wewe mwanaume mwenzangu, unajua wewe ni mwanaume kama mimi, unajua usio bwana. Afu kifupi kwamba umeshanielekeza life yako jinsi ilivyo na nimeona kwamba naweza mimi kukusupport kwa sababu ushanielekeza kama mazingira uliotoka na jinsi ulivyofika mpaka hapa mjini. Kwa hiyo naweza wewe kukupambania tukaishi kwa chochote ambacho mimi nitakipata, tukapambana nacho. Kwa hiyo kuhusu life, kuhusu maisha usiwaze kabisa mwanangu hapa mjini. Kwa hiyo kuwa na amani, wewe fika mwanangu, wewe bisha, kuwa na amani mwanangu.
Mfaku.
Anapa. Najua utakuwa umeshapata majibu nini tufanye.
Ndiyo mkuu, nimeifanya kazi kiufanisi sana, lakini sijafanikiwa kupata majibu yoyote na kugundua chochote.
Unamaanisha nini kusema hujagundua kitu mpaka sasa?
Mkuu, nimempeleleza ule binti na nimegundua ni mweupe sana na hana kinga yoyote.
Una uhakika hana nguvu za ziada?
Ndiyo mkuu.
Je, umemjaribu?
Hapana, sijamjaribu kwa sababu nilifuata maagizo yako.
Kwa hiyo unajiaminisha kweli hana nguvu za ziada? Maana nahisi huyu kijana anatuletea mchezo wakati wa hii kazi yetu.
Mkuu, mimi nadhani kama ningeweza kumjaribu basi Karama angegundua kitu, na wewe ulinipa maagizo kwamba ili swala asijue mtu yoyote.
Ina maana hii kazi inabidi tuifanye sisi wenyewe. Akijaribu kuingia vibaya, itabidi tumsambaratishe yeye huyo kijana.
Sawa mkuu, hayo ndiyo majibu ambayo nilihitaji na maagizo kutoka kwako. Naomba tuifanye hii kazi kwa haraka sana.
Karibu sana mwanangu bana. Hapa ndo magetoni mwanangu, hapa ndo Mboi. Jisikie upo nyumbani kabisa.
Du, huyu jamaa anaishi hapa? Mbona hapa endani na kazi yake? Ina maana kushona viatu ndio iwe hivi? Ila ni pazuri. Na mimi lazima nifundishe kushona viatu.
Oyo Mboi. Mboi.
Nifundishe, asante.
Ah babu. Yaani bado nawaza mwanangu mpaka sasa hivi tu mwanangu. Si nikwambia atapita tu yale.
Asante kaka.
Lakini pia hongera, una mali nyingi sana.
Usiwaze mwanangu, hivi vitu vya kawaida sana mwanangu. Yaani hata kama utakaza mjini hapa, chapu tu unavipata. Ni muhimu kukaza tu mjini hapa. Sawa mbui?
Sawa.
Humu ndani. Hodi. Wewe Hadija. Wewe. Kulikoni shoga yangu? Mbona unaonekana kuwa na mawazo kiasi hicho? Wakati mwingine jifunze kusahau yaliyopita.
Mimi hata sipo huko. Yaliyopita nimeshasahau. Ila jana nimepata ndoto ambayo sijaielewa.
Ni ndoto gani hiyo?
Ukweli ni kwamba mwanangu jana akanijia kwenye ndoto na ameniambia, mama amka utakufa.
Pole sana, naelewa unachopitia. Lakini punguza mawazo. Wakati mwingine unaota ndoto kama hizo kutokana na mawazo unayoyawaza sana.
Tuli, kiukweli siku ya jana sikuwa na mawazo kabisa juu ya mwanangu. Lakini nina mashaka na kifo cha mtoto wangu. Mwanangu hakuondoka bure, kuna mkono wa mtu.
Lakini Suda alikuwa ni mtoto mzuri na alipendwa na kila mtu. Hivyo acha imani potofu.
Hicho ndio kinachonipa mashaka. Sio kila mtu alikuwa anampenda mwanangu.
Basi sawa, niko tayari kukusaidia. Kuna mtaalamu ambaye unafahamiana naye. Kama utakuwa tayari nikupeleke.
Hicho ndio nilikuwa nataka kusikia.
Vipi lakini umekula?
Hapana, sijala. Siko sawa.
Uchangamke na wewe basi, kila kitu kitapita. Sawa eh?
Mkuu, hatimaye leo nimekuletea mtu sahihi.
Hebu sikia nikwambie, una uhakika huyu mtu ulioleta ni sahihi? Eh? Mwanzo ulileta mtoto ambaye angetuletea shida kwenye hii nyumba, tukabahatisha tukasambaratisha. Haya, leo mmekuja kuleta shida zaidi. Hebu niambie,
Mkuu, hii ni michezo, na hii michezo wanayocheza ni Karama. Tusipokuwa nao makini, atatuangamiza sisi sote humu ndani.
Nisamee mimi mkuu, na imani kazi hii nitaifanya kiukamilifu.
Na ndio maana nilikuambia uwe makini kwa hii kazi.
कसम से मेरा इतबर कर लो, जितना प्यार चमाचा मेरा तेरा तेरा मेरा चमाचा। Chama cha wafu, chama cha wafu,